Dr. Khalid ametoa agizo hilo katika ziara ya kuzitambua taasisi anazozisimamia na kuzitembelea afisi za Wakala wa Miundombinu ya TEHAMA Zanzibar na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani. Dr. Khalid amesema serikali pamoja na wananchi wanataka kuona matokeo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, hivyo ni jukumu la watendaji kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa haraka. Amewataka wafanyakazi hao kuwa wabunifu na kutoa muda wa miezi 6 kuhakikisha kila taasisi inaanza kuitekeleza miradi iliyopangwa.
Kila idara nilikuwa nataka muwe na ilani. Yaani halafu katika ilani uwe unatizama, sisi tushaisoma, lakini kuna na ule mpango wa maendeleo, Zanzibar Development Plan, zote zile sisi tuwe tunazichungulia kwa maeneo yetu yanayohusiana na mawasiliano, miundombinu ya mawasiliano, tunachungulia sisi tunatakiwa tufanye nini katika hizo zote. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatuambia tufanye kitu gani. Haya ndio dira yetu ya kufanyia kazi.
Aidha, amewaagiza viongozi kuhakikisha wanalifanyia kazi agizo la Mheshimiwa Rais la kulipa madeni yote ya wafanyakazi ikiwemo watumishi waliofanya kazi wakati wa ziada.
Hatutaki simu, hatutaki mikutano. Mikutano iwe ile mikutano tuliyoipanga, scheduled meetings. Kwa sababu mkiona mikutano mingi nayo ni kwamba mambo haendi. Sasa ndio tunakutana lakini hakuna kinacho move. Hatutaki hiyo. Mikutano hiyo inapangwa ya ratiba maalum ya kuja kuambizana progress, na kama kuna challenges au changamoto tunakuja kuzungumza.
Mkurugenzi mtendaji wa Wakala Miundombinu Mhandisi Shukuru Awazi Suleiman amesema Wakala Miundombinu ya TEHAMA itahakikisha inaimarisha mifumo yake ili kupata mafanikio zaidi.
Ya awamu ya 8 imekuja na idea ya uwekezaji zaidi, na kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye TEHAMA, ambapo ZICTIA kama ni taasisi mama imezichangamkia hizo fursa za uwekezaji.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.